Ziara ya Makamu wa Rais wa Marekani Kamala Harris nchini Tanzania imeongeza chachu ya kuimarisha uhusiano baina ya nchi mbili, uhusiano ulioasisiwa na Rais wa kwanza wa Tanzania hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Nyerere na Rais wa zamani wa Marekani John Kennedy. Akizungumza mara baada ya mazungumzo na mgeni wake Ikulu Jijini Dar-es-salaam, Rais Samia amemshukuru Makamu wa Rais wa Marekani Kamala Harris kwa kukubali mwaliko wake na kuifanya Tanzania kuwa ni miongoni mwa nchi za kipaumbele katika kunufaika na misaada itakayotolewa na nchi hiyo, na kuelezea jinsi Tanzania ilivyonufaika na misaada kutoka Marekani kwa miongo 6 mfululizo katika sekta ya maliasili, elimu, chakula, demokrasia, afya na mradi wa uchumi wa buluu pamoja na kuimarisha usimamizi wa bahari. Amefafanua kuwa kwa msaada wa Marekani, sekta ya afya nchini imesaidia kupunguza maambukizi mapya ya ukimwi, malaria na hivyo kupunguza vifo vitokanavyo na ugonjwa wa kifua kikuu kutoka asilimia 7.2 mwaka 2012 hadi asilimia 4.7 mwaka 2016 na kupungua zaidi mwaka 2021, na pia kupunguza vifo vitokanavyo na malaria kutoka milioni 7.7 mwaka 2015 hadi milioni 3.3, huku wanawake wajawazito sasa wana uhakika wa kuzaa watoto wasio na ukimwi.
This support has greatly contributed to our national efforts to improve the lives and livelihoods of our people here. We appreciate the U.S. support in complementing Tanzania's development endeavors in different sectors such as health, education, water, sanitation, agriculture, food security, natural resources, infrastructure development, human rights and democracy, and good governance, of course.
Katika hatua nyingine, Rais Samia amesema Tanzania ipo tayari kumpokea mwekezaji yoyote kutoka Marekani mwenye nia ya kujenga kiwanda cha madawa na kuiomba Marekani kuisaidia Tanzania katika suala la uvuvi wa bahari kuu na utalii, na kuomba mkataba wa AGOA unaotarajiwa kumalizika muda wake mwaka 2025 uongezwe muda zaidi, ambapo pia kuhusu visa, Rais Samia akasema Tanzania inaikaribisha Marekani kufanya mapitio ya mkataba wa visa ya muda mrefu, suala litakalonufaisha raia wa pande zote wakiwemo wafanyabiashara. Naye makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris ameipongeza Tanzania kwa jitihada zake za mapambano dhidi ya udhalimu katika ukanda wa Afrika na akampongeza Rais Samia katika juhudi za kuimarisha demokrasia na utawala bora pamoja na kusaidia katika masuala ya wanawake na kusema Marekani ipo tayari kutoa dola bilioni 1 zaidi.
Madam President, under your leadership, Tanzania has taken important and meaningful steps, and President Joe Biden and I applaud you.
Thank you.
You have been open to working with the political opposition. We have discussed that. You have lifted the ban on political party public rallies. You worked to improve the freedom of the press. Two, we are launching a new partnership on 5G technology and cybersecurity.
Akiwa makumbusho ya Taifa, makamu wa rais wa Marekani ameweka shada la maua katika kuwakumbuka wahanga wa bomu lililolipuliwa kwenye ubalozi wa Marekani mwaka 1998. Vile vile huko Mikocheni, makamu huyo wa rais amekutana na vijana wabunifu, wajasiriamali wa viwanda vinavyokuwa. Kutoka Dar es Salaam, Edward Luswaga wa ZBC.